Bwana HAS_BILLION, nilikuambia nitatafuta nafasi ya kuweza kupiga story na moja kati ya wanafamilia KondeGang, by the way, familia ya HARMONIZE, mdogo wake Titus, na nimepata time ya kuweza kukutana naye, amenipa time pia kuweza kuzungumza naye. Nikasema sina budi pia kuweza kushare na wewe kidogo maisha halisi ya HARMONIZE ambayo unaweza kuyafahamu kupitia yeye ambaye pia ana ukaribu naye 100%, yani sio kubahatisha, ni 100%. My brother, kama kawaida, Taita.
Kikweli mimi na Hamo hatujawahi kuchokozana kabisa.
Kabisa. Bwana.
Yaani miaka yote wewe fikiria hatujawahi kukosana popote, kukoruzana haijawahi kutokea.
No.
Ha. Ni mwana ujue Hamo, unaweza ukaangalia Hamo toka ameanza mziki wake na ukubwa wake ule, hajawahi kwenda kwenye birthday ya mtu yoyote, lakini alishawahi kuja kwenye birthday yangu. Umeelewa? Hapo unaweza kuona tofauti, na unajua booking ya Hamo ni bei gani, mpaka anakuwa anatoka nyumbani anawasha gari zake 8 zile, anakufuata wewe ulipo kwa ajili ya birthday yako wewe. Unaweza ukaimagine yani ilikuwaje mpaka upei chochote, fanye chochote, lakini anajua da huyu mwanangu, yani peace, yani unajua support, tuna support hivyo ni maisha.
Yeah, sure. Supporter namba moja. Na ilikuwa ni maeneo gani ambapo birthday ilikuwa inafanyikia?
Ilikuwa ni Tabata. Sasa yeye alitoka Mbezi Beach kwake mpaka Tabata.
Eh bwana. Parefu.
Wewe unaweza ukaimagine hapo kumtoa HARMONIZE Mbezi, nimtoe Mbezi aje Tabata kwa ajili yangu.
Ilikuwa na mtihani.
Kwa ina maana mimi nimeshajua HARMONIZE anapenda nini, hapendi nini. Yeye anajua Taita yuko vipi na mimi najua Hamo yuko vipi. Hivyo.
Bwana HAS_BILLION, nilikuambia nitatafuta nafasi ya kuweza kupiga story na moja kati ya wanafamilia KondeGang, by the way, familia ya HARMONIZE, mdogo wake Titus, na nimepata time ya kuweza kukutana naye, amenipa time pia kuweza kuzungumza naye. Nikasema sina budi pia kuweza kushare na wewe kidogo maisha halisi ya HARMONIZE ambayo unaweza kuyafahamu kupitia yeye ambaye pia ana ukaribu naye 100%, yani sio kubahatisha, ni 100%. My brother, kama kawaida, Taita, maisha kama Konde. Ni aje?
Shwari mzee, vipi?
Nimehugumia au si?
Yeah.
By the way, maisha naenda.
Maisha poa kabisa mzee. Poa kabisa.
Niwaambia wana HAS_BILLION kwamba nitajitahidi sana nimtafute mdogo wake Hamo tuzungumze naye, ambaye sio yule wa kutengeneza, ni mdogo wake kabisa kulingana na maisha halisi, background, lakini pia ukaribu na vitu vingine iko hivyo. Hebu niambie kwanza, kwa mtu ambaye hakufahamu, majina yako halisi nani?
Oh, jina langu halisi naitwa Lazaro Rafael. Yeah.
Mbona majina yako ni kama kawaida, yani hatuna umakonde ndani yake sana.
Umakonde hakuna kabisa.
Yeah.
Yeah, hakuna kabisa.
Lakini home kabisa ni maeneo gani, mtu ambaye anahitaji ufahamu like background ya home?
Mimi ni mtu niliyekulia Mbeya, HARMONIZE ni mtu aliyekulia Mtwara. Kwa ni vitu viwili tofauti, watu ambao hawaelewi.
Watu wengi wanahisi ni Makonde pia kwa sababu ya familia ya Hamo, lakini ukaribu, maisha, lifestyle na vitu vyote. Hii imekaa vipi?
Wana maybe tu kutokana na ule ukaribu wangu mimi na Hamo, lakini wanakosea. Mimi ni kabila lingine, Hamo ni kabila lingine kabisa.
Kabisa. Na kwa mtu ambaye labda anaweza kawa hafahamu, kwa upande wa wewe pamoja na Hamo, ukaribu wenu ulianzaje?
Zamani sana. Mimi na Hamo tumejuana zamani sana. Yaani nashindwa hata kuelezea, yaani zamani. Kabla hata wengi hawamjui. Tuseme hata before hata media kumjua, mimi najuana na Hamo. Tunajuana zamani. Kwa hiyo tunakuwa na anakuwa, yani tunamuona mtu anakuwa mpaka anakuwa star, anakuwa nini hivyo. Tuko
Ni ulifahamia naye kwenye haso za kawaida zile za, kwa sababu najua ana background fulani hivi za kupambana kuuza machinga hivyo.
Okay, fine. Ujue mimi nimekulia Kariakoo. Yaani mimi tuseme ni mtoto wa Kariakoo. Yaani mimi nilikuwa nasoma Mbeya kwanza. Nilipotoka kusoma Mbeya nikahamia Dar.
Yes.
Nilipohamia Dar, yani ile kuhamia tu Dar moja kwa moja nikawa Kariakoo. Kwa kuwa Kariakoo zile hustling, mtu anaona hustling zake na wewe unaona hustling zako hivyo. Kwa mtu mnakuwa mnajuana kupitia vile. Si unaelewa?
Yeah, nakupata.
Yeah. Kwa sababu Hamo yeye kama Hamo alikuwa anafanya kazi kwa Mchina na Kariakoo ukiona Wachina ni wengi hivyo, na mimi nilikuwa na hustle zangu, kwa hiyo yes, mnaonana lakini hakuna ule urafiki wa vile, lakini baadaye kuja kuona mtu mbona huyu ana hustle sana, ndio pale mnaanza kujuana, mnaunganisha kitu, Mtu hivyo maisha yanaenda.
Ni kwamba wakati mnajuana kile kipindi, yani ni kama vile unatubana. Mbona sijui ni kama natubana eh? Hebu funguka, tufungulie kidogo. Yani mpaka ile mnakutana, mtu anatamani kufahamu hapo, kwa sababu kila napokuwepo Hamo na kuona, lakini kila napokuwepo Hamo uko naye bega kwa bega. Urafiki umekuwa sio urafiki tena, mpaka hakuna anayefahamu kwamba unatokea Mbeya. Of course hata mimi nilikuwa najua ni Makonde pure.
Hapana. Unajue urafiki unafatana na mtu kukuamini kwanza. Uoga urafiki sio urafiki tu. Urafiki ni mtu mpaka akuamini, akusogeze karibu. Ni kama wewe sasa hivi unapokuwa na rafiki yako karibu kabisa. Ina maana mpaka una yule rafiki, yeye akuamini kana kwamba je, wewe ni rafiki kweli? Wewe huwezi kuharibu siri zangu? Hivyo huwezi kuvujisha vitu kama hivyo, ndio mtu anakubali, unakuwa rafiki yake, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwenye maisha cha kwanza lazima uangalie mwenzio anataka nini, mwenzio anapenda nini, ukimfanyia kipi hapendi, ukifanya kipi anapenda. Ndio vile watu mnakuwa close, mnashindwa kuharibiana na mambo mengine yanaendelea hivyo. Kwa ina maana mimi nimeshajua Harmonize anapenda nini, hapendi nini. Yeye anajua Taita yuko vipi na mimi najua Harmo yuko vipi. Hivyo.
Bwana, hongera kwanza, maana kama kausiri tu amekufundisha vingi.
Yeah, ndio maisha halisi. Unajua maisha halisi ni usiri. Yaani mkishakutana kama wewe ni rafiki wa mtu, ukishajifunza kutunza siri zake, huo ndio rafiki halisi. Hamna kitu kingine zaidi.
For this time around Hamo amekuwa na mambo mengi, ameshakuwa star. Najua mlivyokuwa mnafahamiana mwanzoni na ukaribu wenu sasa hivi umekuwa uko tofauti kidogo. By the time ambapo alikuwa hajatoka, huenda kuna baadhi ya vitu ambavyo mlikuwa mnashare kwa ukubwa. This time ameshakuwa ni star. Nilikuwa nategemea kwamba kutakuwa na kidogo ile distance inaweza kaongezeka kwa sababu ya mafanikio yake, lakini bado iko vile vile. Unahisi ni kwa nini ndio kuaminiana hivyo?
Ujue tatizo la ustar, ujue mtu akishakuwa star sana, mtu wa pembeni anaamini kana kwamba yule anavimba au yule yuko hivi. Inakuwa ni distance ya wewe mtu ambaye ulikuwa hujuani naye mwanzoni kukutana naye au yeye kukukataa. Ujue mpaka mtu anakukataa lazima ujue una tatizo. Umeelewa? Na mtu kukuweka karibu ujue wewe huna matatizo. Kwa ina maana kama mpaka star anakubali uwe karibu yake, that means wewe huna matatizo. Ila akikupangua ina maana wewe una matatizo. Si unaelewa mpaka hapo? Kwa ina maana mpaka anakuwa karibu na yeye, ina maana kivyovyote mimi sina matatizo, sina madhara. Hivyo ndio maana anakuwa karibu na mimi na mimi nakuwa karibu na yeye.
Kitu gani ambacho maybe kilishawahi kujitokeza kipindi cha nyuma mkakwaruzana kidogo, ambacho unaweza ukasema kwamba kuanzia hapa ndo nilijua kwamba hiki na hiki huwa kipendi
Kikweli mimi na Harmo hatujawahi kuchokozana kabisa.
kabisa?
Yaani miaka yote wewe fikiria hatujawahi kukosana popote, kukoruzana haijawahi kutokea. Ha. Ni mwana ujue Harmo actually kama unavyoona mimi na Harmo ni marafiki. Unaweza ukaangalia Harmo toka ameanza muziki wake na ukubwa wake ule, hajawahi kwenda kwenye birthday ya mtu yoyote, lakini alishawahi kuja kwenye birthday yangu. Umeelewa? Hapo unaweza kuona tofauti na unajua booking ya Harmo ni bei gani mpaka anakuwa anatoka nyumbani anawasha gari zake 8 zile anakufuata wewe ulipo kwa ajili ya birthday yako wewe. Unaweza ukaimagine yani ilikuwaje mpaka yani, lakini ni urafiki tu. Upei chochote, fanye chochote, lakini anajua da huyu mwanangu, yani peace, yani unajua support, tuna support hivyo ni maisha.
Na ilikuwa ni maeneo gani ambapo birthday ilikuwa inafanyikia?
Ilikuwa ni Tabata. Sasa yeye alitoka Mbezi Beach kwake mpaka Tabata.
Parefu
Wewe unaweza ukaimagine hapo kumtoa Harmonize Mbezi, nimtoe Mbezi aje Tabata kwa ajili yangu.
ilikuwa na mtihani.
Wewe ndio uwaze, je, anaweza kafanya hivyo Harmonize?
Of course najua mwana HAS_BILLION ni sio jambo rahisi, of course kama hamna ukaribu ule ambao unaeleweka. From that day alipokuja kwako ilikuwa picha gani?
Yaani kwanza ilinifanya niamini kana kwamba huyu kweli ni rafiki. Si unaelewa? Tushakuwa yani sisi, yani kwanza natakiwa uelewe kwanza kama tumeanza kumsupport toka natoka. Ina maana toka natoka tunamsupport. Mpaka hapa alipofika bado namsupport. Si unaelewa? Kwa ina maana unaanza kuangalia, kumbe ina maana huyu anaona kile ninachokifanya. Unajua kuna wasanii wengine hawaoni. Wako wengi.
Unapambana peke yako?
Na msanii wewe ni mmoja tu ambaye anafikiria na wewe msanii, wewe nitajie msanii yoyote ambaye ameenda kwenye birthday ya shabiki yake. Wewe nitajie ni msanii gani?
Ameamua kuniweka kitimoto, au sio?
Ndio maana nakuuliza wewe ni msanii gani ambaye mkubwa unayemjua wewe?
Of course ni wachache sana.
Sio ni wachache, hamna, nitajie nani?
Msanii gani Tanzania usha kumuona? Hakuna. Ni mimi peke yangu. Msanii alitoka, msanii mkubwa Tanzania, sio Tanzania, Afrika nzima alitoka kwake nyumbani kawasha gari zake 4, kanifuata 8 zimekuja hapa.
Ilikuwa nane?
Gari 8 zimekuja Tabata.
Ilikuwa ni msafara wa kueleweka kwa kifupi.
Msafara kueleweka unanifuata mimi kwenye birthday yangu. Unaweza kaangalia hapo yani ni ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo ina maana kile kinifanya kana kwamba ni maana hata kama akinikosea, yani hata kama mimi akinikosea siku nitasamehe tu kupitia ile.
Kwa kifupi ni kama aliweka kitu ambacho wanasema remarkable.
Yani kwamba yani hata akinikosea yani hahitaji kuniomba msamaha, mimi nitasamehe tu automatically.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.